Bwana, nilipota wako wa nguvu Ali Dreams TZA. Niko na bodaboda wangu tunaenda kuhani, niko na mkuu wa mkoa pamoja na RPC wa Kigoma. Usafiri ni bodaboda kwa sababu barabara ni mbaya sana, kwa hiyo tunatumia bodaboda kuelekea kwa kijiji cha Sibwesa kwa ajili ya pole, kwa sababu kuna watu 9 walifariki baada ya boti kuzama ndani ya maji. Boti inasemekana ilikuwa na watu 60, 9 wamefariki na wengine waliweza kusaidiwa na kutoka ndani ya maji. Tunaanza na safari ya mkuu wa mkoa, barabara ndio hii.
Kwa hiyo nikaona nije mimi mwenyewe hapa kuungana na nyinyi. Ni tukio kubwa baya lenye kusononesha, lakini sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa matukio kama haya tunasema tunamwachia mwenyewe maamuzi. Nimeambiwa kama taarifa ilivyosema, ajali hiyo ya boti, na boti nimeiona, imesababisha vifo vya watu 9 kwa taarifa za mpaka sasa. Wale waliopatikana 7 na wawili ndio juhudi zinaendelea. Lakini nimeambiwa kwa uzoefu wenu hapa, zikishapita siku toka jana mpaka leo, tunahesabu kwamba uwezekano wa kuwa wamefariki pengine ni 80%. Sisi upande wa serikali jambo hili ni baya, linasononesha kwa sababu limekuwa ni jambo linatokea karibu kila mwaka. Nakumbuka mwaka jana, kama si mwaka juzi, mwaka juzi tulipoteza wananchi tena kwa idadi kubwa zaidi. Mwaka huu tena. Lakini niseme jambo moja na niwape moyo kwamba Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Magufuli amekushaweka maagizo na uamuzi kwamba ile meli yetu kubwa ya MV Liemba inaanza kutengenezwa mwezi huu ujao, mwezi wa 7. Lakini vile vile huko mpango na fedha zimeshatengwa zipo za kujenga meli nyingine mpya ambayo itafanya kazi baina ya Songwe huko pita Mpanda kwenda mpaka Kagunga huko Kigoma. Mimi ni imani yangu kwamba mipango hii ikikamilika tutaondokana na hii adha ya kujiundika kwenye viboti vidogo vidogo hivi. Nyinyi mnajua kwamba wakati ule meli ya MV Liemba inafanya kazi ilikuwa na uwezo wa kubeba abiria wengi tena kwa usalama zaidi. Sasa hii pengo la kuwa imeharibika, athari zake ndo baadhi yake ndo hizi. Ukiangalia kwa ukweli, meli nyingi zinazofanya kazi ya kubeba abiria leseni zake ni za mizigo. Tuseme tusiite meli, boti. Karibu boti zote zinazotembea kwenye ziwa letu kwa kipindi hiki ambacho MV Liemba hakuna ni za mizigo. Sasa lazima watu wasafiri. Ila nitoe rai kwa wale waendeshaji wa hizi boti, pale inapowezekana wapakie abiria wachache, sababu boti ni nyingi, badala ya kupakia abiria wengi na hali ya ziwa hii kipindi cha kiangazi, hasa kutoka Rasi kuja huku kunakuwa na mawimbi makubwa. Nirudie tena kuwapa pole wale mliopoteza wapendwa wenu, lakini vile vile kuwapa faraja wale ambao Mwenyezi Mungu alijalia mkaokolewa na wengine kujiokoa. Nimeambiwa kuna mama mmoja Mungu alimpa ujasiri akaokoka yeye na watoto wake wawili, yeye mwenyewe akaokoa. Lakini tumeongea na mzee mmoja ambaye naye aliokoka, na naamini hapa wako miongoni mwa watu ambao waliokolewa. Sisi hatuna kubwa la kusema isipokuwa niwahakikishieni juhudi zinafanyika. Moja, kuhakikisha kwamba hii barabara yetu hii inayopita milimani milimani huko inajengwa. Mimi nawahakikishieni katika awamu inayokuja ambayo tunaianza awamu ya 5B, hii barabara itajengwa.
Nikushukuru sana mkuu wa mkoa pamoja na timu yako kwa hii kidogo ambacho umetuletea shilingi 300,000 kutoa pole kwa wafiwa. Tunakushukuru sana.